Ndoa zimevunjika kutokana na hali ngumu ya maisha, watoto hawakwenda shule, tumesimamisha wafanyakazi. Kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, kwa miaka 3 vilikuwa vimefungwa, sasa hivi vimeanza kutumika. Sema kweli hali ilikuwa ni ngumu. DRC inapoingiza mzigo wa Kongo wanakuwa wengi sana hapa, pia Waganda wanakuja kupitia mpaka wa Kenya, wa Tanzania, hamna msongamano au watu wote walisimama. Nilikuwa na miradi chungu mzima, lakini nimesimama kutokana na hali ya maisha. Kweli hapa palikuwa wafanyakazi kama 20, lakini sasa hivi na wafanyakazi wawili tu. Mmoja anatengeneza rooms, mwingine anashughulika na mambo ya chakula. Sasa hivi kila kitu tumeanza kufanya usafi nini, tumefungua vyumba.
Gari kubwa kubwa hazijaanza kuvuka boda, lakini tumetarajia kama 3 weeks, 4 weeks tutakuwa tunaona hizo gari na zinaanza kupita hapa. Itafaidika sana sana sana. Unakuwa hii boda ndio boda yenye inakuwa inaingiza hela mingi sana hapa kwa government ya Uganda, na sisi hapa kama town council